Tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2018 kuripotiwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu tukio la wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya St. Florence iliyopo Mikocheni, Dar es Salaam kufanyiwa unyanyasaji wa kingono na mwalimu aliyejulikana kwa jina la Ayubu Malugu au Ticha AYOUB. Tukio ambalo lilitokea walipokuwa katika ziara ya kimasomo huko Kalenga mkoani Iringa. Ndugu wanahabari, tunakemea na kulaani vikali tukio hili kwani ni kinyume cha sheria za nchi yetu pamoja na mikataba ya kimataifa inayolinda haki za watoto, hususan mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto yani CRC, Convention on Rights of the Child wa mwaka 1989 na mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa watoto yani ACRWC wa mwaka 1990, yote ikiwa imeridhiwa na Tanzania, sanjari na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inataja haki za msingi za mtoto ikiwemo haki dhidi ya ukatili na haki zingine kama zilivyoelezwa kwenye mikataba hiyo. Tukio hili pia ni kinyume cha mila, desturi pamoja na maadili ya jamii zetu kama Watanzania na Afrika kwa ujumla. Tukio hili ni la ajabu na linatia doa maendeleo na ustawi wa watoto, kwani walimu wamekuwa wakibeba majukumu ya malezi kwa watoto kwa muda mrefu. Shuleni pamekuwa ni sehemu salama ya kupata maarifa pamoja na malezi bora. Hivyo tunaamini hata chama cha walimu kama wanataaluma watakemea pia kupakwa matope kwa watu wachache wasiokuwa na maadili kama hawa wanaoripotiwa akina Ticha AYOUB. Tunaiomba serikali kupitia vyombo vyake hasa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa hatua zinachukuliwa kwa wahusika wa kadhia hii. Pia ipige marufuku usambazaji wa picha za watoto waliofanyiwa unyanyasaji zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni udhalilishaji kwa watoto hao na ni kinyume cha sheria. Sheria ya Cyber Crimes Act, sheria ya makosa ya kimtandao inakataza usambazaji wa picha za aina ile ambazo zinaendelea kuwadhalilisha watoto. Watoto wanapaswa kuheshimiwa. Tunaamini serikali yetu ndiyo yenye jukumu la msingi kuhakikisha haki za binadamu zinaheshimiwa. Kwa hiyo watuhumiwa wote wakamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Ni kwamba sisi tumefanya kazi hizi, lakini unapokuwa una mpango kwamba huu ni mpango wa mwaka, lakini ikatokea tukio ambalo linalazimisha wewe kutengua mipango yako, hiyo unalipa kipaumbele. Hili tukio tunalipa kipaumbele kwa sababu ni tukio ambalo bado linawaka moto. Lakini kama tulivyoambia, sisi tunaanzia Dar es Salaam, hili limetokea Mikocheni Dar es Salaam, lakini hatutaishia hapa, tutatoka Kinondoni, tutasambaa Dar es Salaam nzima, tutatoka Dar es Salaam tutaenda Tanzania nzima kwa kadri ambavyo sisi bajeti yetu itakuwa inaruhusu. Kwa hiyo kwa sababu tumesajiliwa, sio ili tufanye kazi ndani ya miezi mitatu miwili, sisi tunafanya kazi kuanzia tuliposajiliwa mpaka pale ambapo utakuwa tumepata uongozi mwingine na wengine watakuja watalisi wataendelea hivyo. Tunaamini kazi za asasi hii zitakuwa ni za kudumu. Hata wale watoto ambao watahudumiwa kwa sasa hivi watakuwa watu wazima pia, watakuta sisi bado tunaendelea na wao pengine wataweza kuunga tera na kuendelea hivyo hivyo.
Tunajua kabisa wazi kwamba mtoto ili aweze kwenda vizuri, kuna watu wa muhimu ambao lazima uwafikie pia. Mojawapo ni wazazi, pamoja na jamii. Kwa hiyo sisi ambao tunalinda haki ya mtoto, kwanza lazima yeye mwenyewe kwanza ajitambue ana haki gani. Lakini pia lazima pia wale watu ambao wanamzunguka wote wale ambao kwa maslahi ya watoto sasa pia wawafikie. Kwa hiyo sisi elimu yetu tutaitoa mashuleni, lakini pia na nje ya shule pia elimu pia itawafikia wazazi na watu wengine wote ambao wanahusika na mtoto.
Za pekee ambaye anaweza akazitatua ni jamii inayomzunguka. Kwa sisi tunachoiangalia ni namna gani ya kuweza kuhakikisha tunaongea na jamii. Mfano kama hivi tumepata place, tunaongea na jamii inaweza kutusikia.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote.
Litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.